Tusikize kwanza yeye anazungumza nini Suma Mnazaleti kuhusiana na kauli ya Nikki Mbishi dhidi yake, na baada ya hapo pia utamsikiliza Nikki Mbishi Zohan akinyosha maelezo kuhusiana na Suma Mnazaleti. Suma huyu hapa, msikilize.
Kiukweli nimeona comment ya Nikki Mbishi, nimeona watu wamenitumia screenshot. Nikasema kwenye freestyle yangu ukisikiliza, nimeongelea naomba mnisikilize mimi, hip hop inauliwa na watu wa media nyinyi nyinyi. Nikaulizwa swali nikawa natoa majibu kwa nini nahisi media zimefanya hivyo, nikatoa na uchanganuzi. Inawezekana media pia hazijafanya hivyo, ila labda kuna uhaba wa ngoma kali za hip hop au mazingira yako tofauti na vitu vingine kama hivyo, au kuna uchache wa wasanii wa hip hop ambao wanapambana na nini, wanapata airtime. Lakini naona Nikki Mbishi amekuja kucomment ni huyo ajui hata maana ya hip hop. Kiufupi ni tusi, ni tusi tena tusi kwa Kiswahili ukilitafsiri ni tusi kubwa, ni tusi kabisa. Kwa hiyo Nikki Mbishi ameamua kunitukana wakati kwenye wimbo wangu sijamzungumza ni. Kwa hiyo hii ni ishara unaona kwamba huyu amezoea kunitafuta tafuta, always anaanzaga yeye kunitafuta, kwa sababu hata ukirudi kwenye historia yangu na yeye mwaka 2011 Nikki Mbishi ndo alinianza mimi. Nilitoka nikaenda kwenye radio moja kubwa, nyimbo yangu ya Tafakari na Ben Pol na Mabest ilitoka kama Jumatatu, ikafanya vizuri sana kwenye radio, nyimbo yangu ikawa nyimbo bora. Ilikuwa Januari 2011. Wimbo wangu wa Tafakari na Ben Pol na Mabest. Nikapewa pale interview, nikamwambia Mabeste twende, tukaenda na Mabeste. Nikiwa kwenye interview so Nikki Mbishi akaposti Facebook kwamba Lunduno hatuna msanii anaitwa Suma Mnazaleti wala hatumjui, yani vitu vingi, kashfa, vitu vingi, mieusho, yani mieusho, kwa sababu aliona mimi nimeenda kurekodi kwa Mesen Nyota wa Mchezo, nikawa nimeenda kurekodi na Tafakari na Ben Pol, na wakati huo huo nilikuwa kwenye M-Lab Family pale kwa Duke, nilikuwa M-Lab Family. Kwa nini nimeenda kwa Mesen kurekodi ngoma zingine? Lakini mimi niliona Mesen na kitu, niliona Mesen na kitu kikubwa anafanya, so nikaona nisilete bifu za Mexicana Lacavela na Lunduno, mimi niende kule nikafanye project, kwa sababu na ndoto zangu kwenye mziki na aina ya midundo nahitaji kwenye mziki na aina ya ngoma natakiwa nifanye ili mimi nisogee, kwa sababu nilikuwa sifanyi mziki kumfurahisha mtu, nilikuwa nafanya ili uwe sehemu ya maisha yangu, umeona bwana, ili unikomboe kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa na target na kuangalia midundo gani inaweza kunipeleka. That's why nilikuwa niko M-Lab Family pale kwa Duke wakati huo, lakini nikaenda kwa Mesen ambaye ni Mexicana Lacavela, walikuwa wana beef na Lunduno. Mimi nikaenda nikapiga Nyota wa Mchezo, likatoka goma likaamka, nikamwambia Mesen haiwezekani, tupige lingine. Tukapiga Tafakari na Ben Pol na Mabeste, nyimbo imetoka Jumatatu, Ijumaa mimi napewa nyimbo bora ya wiki. Mwana niko kwenye interview anaandika Facebook hivyo, mimi nikaulizwa hilo swali, Suma Nikki Mbishi uko naye pale M-Lab kama familia ya M-Lab, Music Laboratory kwa Duke na Patrick Gondwe, unasema nini juu ya hii kauli ya Nikki Mbishi? Nikasema mimi siko Lunduno na kuanzia sasa hivi hata huko M-Lab kwenyewe sikanyagi tena, na kuwaje sehemu alafu kuna mtu akupendi, niamini mimi. Wakaja Ikafa wakafungua sijui matamaduni yao. Yaani nilikuwa naenda Msasani pale kwa sababu naupenda utamaduni wa hip hop. Nadhani nimeenda mara mbili sijui mara tatu. Tena nimeenda kuangalia, sijaenda kufanya mchongo wote, nimeenda kuangalia. Naenda pale mara mwisho nakumbuka nilienda na Country Boy, tuliongozana na Country Boy, nilikuwa kwa kina Country pale kwa Mama Mandingo, tukatoka na Country tukaenda pale. So huyu jamaa ananitafuta tafuta, amenitafuta tena, amenitukana. Nikiongea mimi mnasema oh, Suma Mnazaleti anamchana Nikki Mbishi. Mimi namchana kwa sababu kwa ugomvi wa mtaani Nikki haniwezi. Mgomvi wa mtaani mimi nina tagi kubwa, nina tagi kubwa mtaani, nina tagi la Nakozi, nina tagi la Nakozi team, wagomvi wa taifa, wagomvi wa mkoa wa Dar es Salaam, balaa zito mtaani kwangu mimi nina mabalaa mazito. Kwa hiyo sitaki tufike huko kuanza kutekana, kuanza kufanyeje. Mimi na Nikki tutamalizana kwa mdomo, tumalizane kwa mdomo, tumalizane kwa mziki, pole pole, ila Nikki aache kupiga mavideo chini ya mbuyu, amevaa mabonge la koti. Wewe unavaa bonge la koti alafu baadaye unasema media nini? Hawa ndo wanaipa hapo, wanafanya media isi support hip hop. Wewe anavaa bonge la koti chini ya mbuyu. Umeona bwana, mtu anavaa bonge la koti chini ya mbuyu eti welcome to Gambush. Sasa goma kama hilo unaliweka kwenye playlist na goma la Asake. Goma kama hilo unaliwekaje kwenye playlist na goma la Rema? Baby calm down. Kama aliwezi kuingia kwenye ushindani, vita ishakuwa kubwa, wakina Mario wanapiga napenda shisha. Vitu kama hivyo anatakiwa akaze mwanangu. Ameatimba kama anavyosema Ozi. Mimi nitamalizana naye.
Ndugu yangu,